Huyo unayemwona hapo anajulikana kwa jina la McWilly ama mkwe wa Christina Shusho. Huyo jamaa bwana kapata bahati kidogo katika wale wenzetu waliobahatika, basi huyu naye ni mmoja wapo. So bwana jamaa kachukua pisi ya mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa tu hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia Christina Shusho. So bwana huyu jamaa alimuoa Odesia, na tunajua kwamba Odesia ni mtoto wa Christina Shusho, lakini yeye mwenyewe anasema kipindi ambacho anaanza mahusiano na alikuwa tu ana muda mrefu, alikuwa bado hajajua kwamba yule binti ni mtoto wa Christina Shusho, lakini tu alikuwa na viashiria ambavyo alikuwa akivihisi kabisa kwamba huenda huyu binti kwa namna moja au nyingine alikuwa anahusiana na Christina Shusho. So bana kwenye moja ya mahojiano yake alisema kwamba nilipoanza mahusiano na mke wangu nilikuwa namwambia tu kwa jina kuwa jina lako limefanana na Christina Shusho, na akawa ananiambia tu labda ni ndugu yangu, na kulikuwa na wigi lake akivaa, namwambia ukivaa hili wigi unafanana sana na Christina Shusho, anacheka. Yani alipokuwa anamwambia kwamba ukivaa hili wigi unafanana na Christina Shusho, basi alikuwa anacheka, yani Odesia anacheka. Lakini anasema kwamba mke wake alikuwa mnyenyekevu sana, anapanda daladala, anakula chips za vibandani, na akikuta chips yai 3000 anakataa, anasema twende kwenye chips za 2500. Ukimwangalia hajulishi hata kama kwao kuna gari. Baadaye sana ndio aliamua kufunguka mwenyewe kuniambia yeye ni mtoto wa Christina Shusho. Wakati huo tayari tuko kwenye mahusiano na umeshapita muda mrefu sana. So maneno haya aliyasema huyu McWilly Grayson. Kumbuke huyu jamaa alishawahi kuwa mchekeshaji, yani ni mchekeshaji aliyeokoka. Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo alivyofunguka kwamba namna gani aliweza kukutana na huyo binti na jinsi gani alivyokuwa akimsifia kufanana na Christina Shusho. So bwana, wananzengo hawakosekani. Kuna watu wakasema kwamba huyu ni muongo, kwani hakuna mtu ambaye alikuwa amfahamu huyo binti. Kila mtu alikuwa anamjua toka makuzi yake kakiwa kabinti kadogodogo, wengi walikuwa wanakafahamu. Lakini kuna wengine ambao walikuja akasema kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba walikuwa wanazini kabla ya ndoa. Yaani kuna maswali mengi na kuna watu wengi sana. Kwa hiyo kuna watu wameuliza vitu ambavyo tukiviweka hivi kidogo vitakuwa ni vigumu, kwani walienda deep zaidi. Kwa hiyo kitendo ambacho walichokifanya wengi walionekana kama vile, wengi wameonekana kama vile ponda, kwani anasema kwamba iliwezekana vipi kwa wao kuwa karibu zaidi, yani kufikia hatua kwamba walikuwa karibu ile deeply kwenye mahusiano bila ya kufahamiana na wazazi wake. Yani hicho ndio kitu ambacho watu walichokuwa wanauliza sana sana sana, na alisema kwamba huenda alikuwa wanaibana ibana. Kwa hiyo bwana, acha tu sisi tuache, lakini tunampongeza kwa yeye kuweza kupata jiko hilo na tunamsifia sana. Basi ndoa yao ikawe ya heli na heli heli tena.